22 naipenda sana. Namba 22. Kale nilitembea. Sasa tutaimba mafungu kadhaa tu, wao kadiri Mungu atakavyokuwa anawapa, yako mengi sana, ila msiache fungu la mwisho. Kale nilitembea. Imba kwa sura ya maombi, kwa sura ya maombi. Namba 22.
Kale nilitembea nikilemewa dhambi,
Nilikosa msaada uniponya mateso,
usifiwe.
Usifiwe.
Mbinguni. Baba wa mbinguni, ninaomba toba mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ujumbe huu umegusa moyo wangu, umegusa kila eneo. Nahitaji msaada wako, naomba unisamehe. Kuna mambo ambayo nilitakiwa kufanya lakini sikufanya, madhara yamenipata. Nilitakiwa kuomba lakini sikuomba, madhara yamenipata. Nilitakiwa kuwa macho lakini sikuwa macho, madhara yamenipata. Macho yangu rohoni yalikuwa yamefungwa na hata adui akanivamia bila mimi kuwa na habari. Ninatubu Bwana mbele zako. Ninajua Mungu, kuna madhara ambayo yamebaki ndani yangu, yanatesa maisha yangu. Leo Bwana, naja kwako, naja kwako, naja kwako, naja kwako. Nahitaji msaada wako, peke yangu siwezi. Damu yako Yesu isafishe ndani ya moyo wangu. Damu yako Yesu ioshe maisha yangu. Damu yako Yesu itakase nafsi yangu. Damu yako Yesu itakase mwili wangu. Damu yako Yesu itakase roho yangu. Ufungue macho yangu niweze kuona kilicho mbele yangu. Roho Mtakatifu aniatamie, anionyeshe vita iliyomo mbele yangu, anionyeshe ugumu ulioko mbele yangu, anifunulie roho yangu, moyo wangu, mwili wangu, maisha yangu pale ambapo nimekwama. Naomba Roho Bwana uweze kuangalia ndani yangu. Kuna maadui wengi wanapeleza maisha yangu, na wengine nilipata habari hii mimi mwenyewe niliwapa hao maadui siri zangu. Bwana Yesu, unitakase, unioshe, unisafishe kwa damu ya mwanao. Nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji ushindi wako, nahitaji neema yako. Niguse Bwana, niguse Bwana, niguse Bwana, nisaidie Bwana, nipiganie Bwana. Leo mwisho wa tatizo langu, leo mwisho wa shida yangu, leo mwisho wa mateso yangu, leo mwisho wa masumbuko yangu, leo mwisho.
Ndiyo Bwana.
Bwana nisaidie katika jina la Yesu, amen. Hebu kila mmoja.